إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Watukufu Islam, tunaendelea na kitabu chetu cha Alwajiz fi aqidati salaf salih. Hichi kitabu Watukufu Islam bado tunakisoma katika hizi siku zetu, walillahi alhamdu. Kitabu kidogo cha aqida ya masalaf, utaijua kwa uzuri bila ya kuchoka. Katika kitabu hichi Alwajiz fi aqidati salafi salih, ni kitabu kimekuletea aqida ya masalaf kwa kifupi, uijue vizuri. Sheikh Fauzani anasema utakuwa aje wewe salafi na haujui aqida ya masalafi? Kwa hiyo Waislamu sote tunatakikana tuwe ahlusunna wal jamaa, tunatakikana sisi ili tufaulu tuwe katika aqida ya masalafi, na ili uwe katika aqida hiyo inabidi uijue. Kwa hiyo tukachagua hichi kitabu kizuri, ulama wamehusia sana, kama jinsi mlivyosikia kwenye mukaddima, kwenye utangulizi, kisomeshwe kwenye masomo tofauti, kiwekwe kwenye lugha tofauti, kirekodiwe sehemu tofauti. Ni kitabu kimeandikwa kwa leo, lakini kizuri kweli, kimefupiza aqida ya masalaf ukaijua kwa wepesi. Kuna vile vitabu vya Ibn Taymiyyah, Aqida al-Wasitiyya, unakutana ndani kuna rad za watu falsafa, inakuwa ni aqida ngumu, lakini hii ukitaka kujua aqida ya masalaf ndio chajua hii sasa, ndio nenda ukajua sasa ya waliopotea. Tu katika nguzo au katika msingi wa kwanza wa aqida, aqida ya kwanza ya masalaf. Aqida ya kwanza ni arkanu iman as-sita, nguzo za imani sita. Tumeshachakachua nguzo ya kwanza al-imanu billah, nguzo ya pili al-imanu bil malaika, na nguzo ya tatu al-imanu bil kutub, kuamini Allah, kuamini malaika, kuamini vitabu. Leo tunaingia katika nguzo ya nne, arruknu rabi al-imanu birusul, kuamini mitume. Anasema mwandishi, Ahlusunnati waljamaa yuminuna wayataqiduna i'tiqadan jazima, watu wa sunna wanaamini na wakikubali kukubali kuliko jidhatiti, hakuna mchanga, bianna Allah taala arsala ila ibadihi min safwati lkhalqi rusulan mubashirina wa mundhirina, kwamba Allah tabaraka wataala ametuma kwa waja wake viumbe aliowachagua wema waje kuwabashiria watu habari ya furaha, kuwapa watu habari ya furaha na kuja kuwaonya, kuwatahadharisha. Yani katika viumbe Allah amechaguaga viumbe bora wasafi, akaambia nyinyi ndio nendeni mkawaambie waja wangu kwamba watakapokufa kuna furaha zimeandaliwa, kuna maisha matamu yapo, wasizembee. Pia muambie kwamba watakapokufa kuna maisha mazito huko waendapo, wasizani kama mwenye kufa ndio yake yamekwisha. Mitume wakaja wakatuambia hizi habari. Miongoni mwetu watu wakaamka, wakazisikia, wakawa makini, wakapambana kwa sababu ya maisha yao ya kesho yawe mazuri. Lakini miongoni mwetu wengine wakapuuzia, msituulizi. Waduatan ila dini lhaq lihidayati lbashariyati, Allah akawatuma mitume ambao ni waja watukufu waende kuwaita watu kwenye dini ya haki ili wawaongoze wanadamu, wa ikhrajihim min adh-dhulumati ila nur, na ili wawatoe watu kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru. Fakanat da'watuhum inqadhan lilumami min ashirki walwathaniya, ikawa da'wa na uwito wa mitume ni kuokoa nyumati dhidi ya shirki na upagani, wa tathiran lilmujtamaat min altahalluli walfasad. Dawa mitume ni kuja kutoharisha jamii, kuja kutoharisha jamii dhidi ya kujipa vitu ambavyo havifai na dhidi ya uharibifu. Wa annahum ballaghu risala wa addu al-amana wa nasahu umamahum wajahadu fi llahi haqa jihadih. Mitume hao wakaja wakafikisha ujumbe wa Mola na wakatimiza amana waliobebeshwa na wakanasihi nyumati na wakapambana kwa sababu ya Allah ukweli wa kupambana. Fahum masumuna min az-zalali fi tablighi risalatihim, hao mitume wamelindwa, huwa hawafanyaji makosa katika kufikisha kwao barua. Hawana makosa mitume katika kufikisha barua ya Mola. Naam, mitume wanaweza kufanya madhambi madogo madogo, mitume wanaweza kufanya madhambi madogo madogo, lakini hayo madhambi madogo madogo yako nje ya wao kufikisha risala, kufikisha ujumbe wa Allah. Waqad ja'u bidalaila bahirati, waqad ja'u bidalaila bahirati tadullu ala sidqihi, na mitume walikuja na dalili ziko waziwazi kabisa zinaonyesha kwamba ni wakweli. Wa ahlu sunnati wal jamaa la yufarriquna baina ahadin min ar-rusul. Hizi zote ni katika aqida za ahlusunna wal jamaa, katika pointi ya kuamini mitume. Kinda katika haya tusemayo, basi ujue huko unaenda mbali na mwenendo wa ahlusunna wal jamaa. Hawafarikishi baina ya mitume, hawabagui, si mashabiki kwa mitume kama wenzetu wakamshabikia Musa wakajiita Wayahudi, wakawakata wengine, wakamshabikia Isa wakajiita Wakristo wakawakata wengine. Waislamu hatuko hivyo, hatuna ushabiki, walillahi alhamd. Waman kafara biwahidin minhum faqad kafara billahi ta'ala wa bijamii rusuli. Wanaitakidi na kuamini kwamba Mpinga mmoja katika mitume, huyo atakuwa alimkufuru na kumpinga Allah na mitume wote. Hii ndio akida ya Sunna wal Jamaa Waislamu. Almuslimun hum wasatun baina al-adyan wa ahlu sunnati wal jamaa hum wasatun baina al-haqqi wallah. Waislamu wako kati kwa kati, ukitazama dini zingine zote. Ahlu sunna wal jamaa wako kati kwa kati, ukitazama kundi yake. Tazama tu kwanza hapa hapa, Waislamu wanakubali mitume wote, wanamkubali Musa, wanamheshimu, wanampenda, wanamkubali Isa, wanamheshimu, wanampenda na mitume wengine. Lakini wenzetu wakampenda Musa wakakataa wengine, wakampenda Isa wakakataa wengine. Wewe katikati gani? Sio katikati huyu. Kwa hiyo akida ya Uislamu, ukimkataa mtume mmoja, jua ulisha mkufuru Allah na mitume wengine umewakataa, hata kama umewakubali. Qala Allahu ta'ala, Allah ndiye amehakikisha hilo kwenye Qur'ani akasema, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, wanaomkufuru Allah na mtume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, wanataka kumfarikisha Allah na mtume wake, wayaquluna nu'minu biba'dhi wa nakfuru biba'd, wanasema tunawaamini baadhi ya mitume tunawakataa baadhi, wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, yaani wanatafuta njia katika hiyo hali. Ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wa kweli. Huko wanatafuta ujue maana ya ukafiri. Mimi nataka nijue tofauti ya ukafiri na ushirikina. Maana tunasikia eti tuko na Wakristo ambao sio makafiri. Hao Wakristo gani? Sawa, waweza kuwa sio washirikina, lakini ni makafiri. Akivipi sio washirikina? Mathalan wanamkubali Isa kama ni mtume wa Allah. Hawa Wakristo wako ingawa ni wadogo wako, wanasema Yesu ni mtume wa Allah, si Mungu wala si mwana wa Mungu, ni mtume wako wa Kristo. Lakini wanamkataa Muhammad. Hao ni makafiri, wao ni makafiri. Allah anasema waziwazi katika Suratu Nisa aya 150 mpaka 151, ukimpinga mtume mmoja umesha kuwa kafiri. Tena Allah anasema ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri walioiva, walipikwa wakawiva. Waatadna lilkafirina adhaban muhina, na makafiri wajua tumewaandalia adhabu ya kuteketeza, tepetesha, yenye kulegeza. Walladhina amanu billahi wa rasulihi, lakini wenye kumwamini Allah na mitume wake, walam yufarriqu baina ahadin minhum, hawamfarikishi yote katika mitume, wanakubali wote. Ulaika sawfa yutihim ujurahum, hao ndio watapewa ujira. Wa kana Allahu ghafuran rahim, na Allah ni mwenye kuhurumia na mwenye kusamehe na kuhurumia. Waqad bayyana Allahu ta'ala fi kitabihi al-hikmata min bi'thati rusuli al-kiram alayhim salatu wassalam, faqala ta'ala, na Allah katika kitabu chake amebainisha ni ipi hikma ya yeye kuwatuma mitume wake waliokirimiwa. Allah wasalia wasalimishe. Allah anasema rusulan mubashirina wa mundhirin, mitume kuja kuwapeni habari za furaha na kuonyeni kwamba kuna mazito huko mwendapo, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja. Kwa nini Allah ametuma mitume na wafuasi zao na kuwaigia mashehe? Allah anasema lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili mtu asiende kutoa hoja mbele ya Allah baada ya rusul. Ambia Allah, mimi nilikuwa sijui hoja. Mitume alisema mashehe wakafikisha, wa kana Allahu azizan hakima, Allah ni mwenye nguvu hikma.
Wa ahlu sunnati wal jamaa yu'minuna bi anna jamia rusul yad'una liaslin wahidi, watu wa sunna wanaamini kwamba mitume wote wanawaita watu kwenye asili moja. Mitume wote wamewaita watu kwenye jambo limoja, yaani wanafanana kazi yao. Huwa tauhidullahi fil ibada, mitume wote wanaita watu wampwekeshe Allah katika ibada. Anakuja kuambia watu ukitaka kuabudu muabudu Allah peke yake. Mitume wote ndio kazi yao. Wanahyu an shirk, na kuja kukata watu zaidi zidi ya shirki, ndio kazi ya mitume. Falislamu dinu jamii al-anbiya, kwa hiyo Uislamu ni dini ya mitume wote, Sheikh, manabii wote walikuwa ni Waislamu, asidanganye mtu. Sasa huyo Uyahudi umetoka wapi? Swali huanzisha wao wakajiita hivyo, Ukristo wamejiita wenyewe. Basi Yesu anajua Kristo? Hajui Kristo Yesu. Isa hajui Sheikh. Musa anajua Kristo, Uyahudi hajui Musa hajui. Waqalat alyahudu Uzairu ibnu Allah waqalat an-nasara almasihu ibnu Allah, Wayahudi wakasema Uzair ni mtoto wa Allah, Wakristo wakasema Masih Isa, Yesu ni mtoto wa Mungu. Dhalika qauluhum biafwahihim, Allah anawafichua, anasema hiyo ni kauli ya ndimi zao tu. Yudahiuna qaula alladhina kafaru min qabl, wanajifananisha na makafiri waliokuwa kabla yao. Qatalahumullah, Allah amewalaani. Anna yufakun, watazingatia vipi? Kwa mitume wote ni Waislamu. Katika sura Al-Baqara Allah tabaraka wa taala anasema inna auhaina, anasema au akataja mitume, akamtaja Ibrahim, inna anzalna, akasema wa anzalna, tukashusha, tukamshushia Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Sheikh, Allah akawasema mitume wote au wengi hapo, akamtaja Ibrahim, akamtaja Ismail, akamtaja Ishaqa, Yaqub na wale watoto wa Yaqub, akamtaja Musa, akamtaja Isa, kisha akawa anasema hatumfarikishi yoyote miongoni mwao hao, na sisi ni Waislamu. Mitume wote ni Waislamu. Sheikh Musa aliwahi kuambia wana wa Israeli katika suratu Yunus, Allah amezungumza hii aya jinsi Musa aliwaambia wana wa Israeli, akamwambia waqala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi faalayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Akasema Musa, enyi watu wangu, ikiwa mnamwamini Allah mtegemeeni ikiwa mko Waislamu. Musa alikuwa ni Muislamu, Isa alikuwa ni Muislamu. Uyahudi umetoka wapi? Waliuanzisha. Ukristo umetoka wapi? Waliuanzisha. Warahbaniyatan ibtadauha ma katabnaha alaihim qadir, waliuanzisha, hatukuandikia. Kwa hiyo falislamu dinu jamii lanbiya wa in tanawat sharaiuhum bimuqtada dhurufi walhajat, Uislamu ndio dini ya mitume wote, ingawa Sheria zao zimetofautiana kutokamana na hali na haja. Wala yakbalu Llahu jalla wa ala min ibadihi dinan ghayrahu, sina shaka Allah hatokubali dini kinyume na Uislamu. Qala taala, Allah asema laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taghut, katika kila umma tumemtuma mtume, misio yake ni moja, aje kuambia watu waabudu Allah peke yake na wajilinde na visivyokuwa Allah na waungu wengine. Waqala taala, na Allah akasema wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu, hatukumtuma kabla yako mtume yeyote isipokuwa tulikuwa tukimfunulia wahi kwamba hapana mola isipokuwa mimi. Allah anamwambia yule mtume, hapana mola isipokuwa mimi, waniabudu peke yangu mimi. Kwa mitume wote kuja kuambia watu tauhidi na wajiweke mbali na shirki. Hilo ndio misio ya mitume. Wametofautiana kwenye baadhi ya mambo ya dini ya ibada na kadhalika, mambo ya katazo, mambo ya kufanya nini, au wametofautiana mambo ya halali na haramu, kutokamana na wakati na haja, kutokana na umma, lakini tauhidi mitume wote ni moja. Ndio nakwambiaga mitume ni watoto wa ukewenza, mitume ni watoto wa ukewenza, ndio kisi hadithi inavyosema, baba yao mmoja, lakini mama zao tofauti. Baba yao mmoja ndio tauhidi, wanakuja kulingania kwenye tauhidi, watu wache shirki, ndio baba, lakini mama zao tofauti kutokana na yale mambo jinsi yako tofauti. Unakutana kwenye wakati wa Yakobo inajuzu kumuoa mwanamke na dada yake, lakini wakati wetu haijuzu. Na wakati wa Musa swala zilikuwa ni mbili, wakati wetu swala zilikuwa tano. Wakati wa Adam ilikuwa inajuzu kumuoa dada yako, lakini baada ya hapo ikawa haikubaliki. Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sadaka hakuna kuila zaka, hakuna kula zaka. Ukitoa zaka unapiga kibiriti inaungua. Kama ni pesa, kutoa zaka ya pesa hakuna kwenda kuwapa watu wale, unaichoma. Kama ni mbuzi unachoma zote, na kabla unaziweka msikitini zinapotea zote. Kwa hiyo utakutana yale mambo ya halali na haramu yako na tofauti tofauti, lakini tauhidi yote ni walaqad arsala Allahu ta'ala rusulan wa anbiyaa kathirina minhum man dhakarahum lana fi kitabih au ala lisani nabiyih sallallahu alaihi wasallam wa minhum man lam yukhbirna anhum qala ta'ala. Na Allah tabaraka wa taala alituma mitume na manabii wengi tu, baadhi yao akatutajia kwenye kitabu chake Qur'an na wengine kwenye ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna wengine hakututajia na watu wa juu. Allah anasema walaqad arsalna rusulan min qablika, tumewatuma mitume kabla yako, minhum man qasasna alayka, kuna ambao tumekuhabarisha visa vyao, wa minhum man lam naqsus alayka, na kuna wengine tukuambia habari zao. Wakana wama kana lirasulin an yatiya biayatin illa biidhnillah, na mtume hawezi kuleta dalili yoyote, hawezi kuleta jambo isipokuwa limetoka kwa Mola. Suratu Ghafir aya 78. Kwa hiyo utapata faida kama pako mitume umetajwa na wengine hawakutajwa. Walladhina warada asma'uhum fil Qur'an 25 rasulan wa nabiyya, na mitume ambao majina yao yalitajwa kwenye Qur'ani wako 25 mitume na manabii. Wahum, nao ni hawa: Adam abul bashar, Adam kunia yake baba watu, yaani baba wa watu. Idris, ulamaa wanapenda kumtaja Idrisa baada ya Adam kwa sababu pako makula, pako kauli anasema Idrisa ndio nabii wa pili, lakini hii kauli inarejeshwa na hadithi sahihi. Idrisa alikuwa ni nabii katika manabii wa wana wa Israeli, wala si nabii wa pili baada ya Adam. Hivyo ndio kisi ulama wanapenda kumtaja hivi, lakini inda tahqiq kuna ulama wamehakikisha wanasema la, Idrisa amechelewa bado. Kisha Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq. Ilikuwa inastahili hapa ndo aje Shuaibu, hapa ndo nafasi ya Shuaibu, ima baada ya Lut au baada ya Ishaq, kwa sababu Shuaibu alitaja waliokuwa kabla yake. Mara nyingi mtu unatajaga mtu bora ambaye mko karibu. Wala yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin au qauma hudin au qauma salih wama qaumu lutin minkum bibaid. Huyu ni Shuaibu anasema, akamtaja akataja watu wa Hud, watu wa Saleh, kisha akasema watu wa Lut hawako mbali. Hii ni dalili kama Shuaibu alikuwa karibu na wakati wa Lut, lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa wanamchelewesha. Haya, Yaqub, Yusuf, kisha mwandishi wetu akamtaja Shuaib baada ya Yusuf, kisha akamtaja Dhulkifli. Dhulkifli ni mtume na yeye, kisha Musa, kisha Harun, kisha Daud, kisha Suleiman, kisha Ilyas, kisha Ilyasa, kisha Yunus. Lakini ina Yunus kuna wenye wanamtanguliza kabla ya hapa, kisha Zakaria, kisha Yahya, kisha Isa, kisha Muhammadun khatamul anbiyai warusul, wa mwisho mitume salawatullahi wasalamuhu alaihim ajmain. Allah wasalie na wasalimishe wote. Hao ni 25 ndio majina yao yamekuja kwenye Qur'an, lakini sio wenyewe tu, pako wengine ambao wako kwenye hadithi kama Yusha ibn Nun katika hadithi jina lake likutajwa kwenye Qur'an yuko, lakini ishara ipo kwenye Qur'an. Idh qala Musa lifata, Musa alipomwambia kijana wake ni huyu Yusha bin Nun nabii, kwa sababu aliwahi kusimamisha jua kama Allah, jua lisitembee ili tuwafikie hao jamaa usiku ijaendelea kuwashughulikia kwenye jihadi, jua likasimama. Bali mtu wa kawaida tu anaweza kufanya mambo kama tena, ni hadithi sahihi, jua likasimama. Sasa zile hadithi za barabarani. Al-Khadir, Khidri, na yeye ni nabii, hakutajwa kwa jina lake kwenye Qur'an, lakini ishara ipo. Awajada abdan min ibadina, Musa na Yusha wakamkutana mja katika vijana, katika waja wetu, abdan min ibadina, nabii. Wa ahlu sunnati wal jamaa yu'minuna bi anna Allah ta'ala qad faddala ba'd al-anbiya wa rusul ala ba'd. Wana wa sunna wanakubali kama kuna, yani Allah subhanahu wa ta'ala alifadhilisha mitume juu ya wengine. Waqad ajma'at al-ummatu ala anna ar-rusula afdalu min al-anbiya, na umma Waislamu wamekubaliana kwamba mitume ni bora kuliko manabii. Warusula ba'da dhalika mutafadiluna fi ma bainahum, na mitume wao kwa wao wanazidiana ubora.
Wa afdalu rusuli wal anbiya ulul azmi, na mitume bora na manabii ni wale watano, wa hum khamsa, watano, ulul azmi, wale wenye azimio, wale walipambana shekh, waliteseka. Nabiyuna Muhammad, wa kwanza wao ni nabii wetu Muhammad, alio bora wao, mbora wao, wa Nuh, kisha Nuh, wa Ibrahim, kisha Ibrahim, Musa, kisha Isa wa Isa, kisha Isa. Lakini kisa alivyowapanga hivi sio lazima ndo wazidiane ubora. Muhammad ndo wa kwanza kwa ubora, kisha afuatie Ibrahim, kisha Nuh, kisha Nuh. Nadhani sikumbuki vizuri kwenye kufuatia kama ni Nuh au Musa, sikumbuki. Kisha wawili wa mwisho Isa, ima na Musa au na Nuh, ndio dalili zikuthibiti. Dalili zimethibiti Muhammad kuwa kwanza sallallahu alaihi wasallam, kisha Ibrahim, akisha kupatia wawili wa mwisho ndo dalili haziko waziwazi kwalo, dalili haziko waziwazi kwalo. Allah aliwataja kwenye Qur'an hawa watano, wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum, tulipochukua kutoka manabii ahadi, tumewapa ahadi manabii wa mimi wewe Muhammad, tukachukua kwako wewe ahadi na tuka makubaliano, mkataba, fikisha. Wa min Nuh, kisha Nuh, wa Ibrahim, kisha Ibrahim, wa Musa, kisha Musa, wa Isa, kisha Isa ibni Maryam, mtoto wa Maryam, wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, tukachukua ahadi kwa uzito. Wa afdalu ulul azmi, wa afdalu ulil azmi nabiyul Islam, na hao watano mbora wao ni nabii wa Uislamu. Sasa bwana, mmesema kwamba Uislamu ni dini ya mitume wote, hivi sema mnatuambia tena nabii wa Uislamu ndio aje tena tena? Wao usikii kwenye Qur'ani wanasema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Na mimi ndio Muislamu wa kwanza, Muislamu wa kwanza kwa kuboresha Uislamu na kufuata kwa ukamili kuliko kila Muislamu. Muislamu wa kwanza ambaye alifuata Uislamu kwa ukamilifu kuliko kila Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema Muislamu wa kwanza, maana yake kwa ukamilifu wake, lakini walimtangulia Waislamu wengine huyo kabla, au Muislamu wa kwanza huyu wakati katika huyu umma, wa khatamul anbiya wal mursalin, aliyekuja kumaliza kufunga mlango wa manabii na mitume, ndio mbora wao. Wa rasulu rabbil alamin, mtume wa Mola wa ulimwengu, mtume wa Mola wa ulimwengu. Wa sayyidu waladi Adama, na bwana wa watoto wa Adam, ni kiongozi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdillah. Qala Allahu ta'ala, wasema walakin rasulallahi wa khataman nabii. Mtume Muhammad sio baba yenu, lakini ni mtume wa Allah na wa mwisho wa manabii. Suratul Ahzab aya 40. Wa ahlu sunnati wal jamaa yu'minuna bihim jami'an man samma Allahu minhum wa man lam yusamma, wa man lam yusamma. Ahlu sunna wal jamaa wanakubali mitume wote ambao walitajwa na Allah kwenye Qur'an na hata ambao hawakutajwa, wanawaamini. So utaamini usichokijua, na unaweza kuamini usichokijua ndugu yangu.
Min awalihim Adama ila akhirihi, wanawaamini kuanzia wa mwanzo wao Adam mpaka wa mwisho wao. Wa khatimihim wa afdalihim nabiyina wa imamina wa qudwatina wa murshidina wa qaidina Muhammadin nabii Islam, wanawaamini kuanzia wa kwanza Adam mpaka wa mwisho wao, mbora wao, nabii wetu na imamu wetu na kiigizo chetu na elekezo letu na kiongozi wetu Muhammad nabii wa Islam, salawatullahi wasalamuhu alaihim ajmain. Allah wasalie wasalimishe wote mtume. Walimanu birusul imanu mujmal, KUAMINI MITUME ni imani ya kifupi ya jumla. Yakunu bilitiqadi walqaul, inakuwa tu kwa kuitakidi na kwa kukubali. Yani maana yake inatosha kuamini manabii wengine na mitume wengine kwa kukubali kwenye roho yako na kusema unamkubali Musa, naam, unamkubali Isa, naam, na unaweka katika roho yako kabisa hao wanawakubali, lakini unakubali kwenye nini? Unakubali yote wamesema, unakubali yote walifundisha? Hatuko huko, tunawakubali tu kwenye nafsi zetu na kwenye mioyo zetu, hatuwatukani, hatuwatii dosari, tunawakubali. Walimanu binabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imanu mufassal, ama kumwamini mtume ni unamwamini kwa mapana yake. Yakunu bilitiqadi walqauli walamal, unamwamini kwa roho na kwa ndimi na kwa vitendo. Ay yaktadhi dhalika min almuslimin ittiba'ahu, yaktadhi dhalika min almuslimina ittiba'ahu sallallahu alaihi wasallam fima jaa bihi min rabbihi ala wajhi tafsil. Inabidi tumfate, lazima Waislamu tumfate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapana yake jinsi alivyofundisha. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tumchakachue Mtume Muhammad. Huwa Abul Qasim, kunia yake Baba Qasim. Mtu mmoja amesema Abul Qasim wakati wa Mtume, Abul Qasim, Abul Qasim. Mtume akakaa kimya, Abul Qasim. Mtume akaitika, akamwambia Mtume, siku nakuita wewe. Mtume akafanya kataza, msijitie Abul Qasim, haifai, haifai mtu ajiite kunia Abul Qasim, haifai Abul Qasim. Lakini hiyo ni kwa wakati wa Mtume sasa, lakini baada ya wakati wa Mtume insha Allah inakubalika. Ndio maana wako ulama wazuri tu wamejiita Abul Qasim. Huwa Abul Qasim Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib, ni Muhammad mtoto wa Mzee Abdillah mtoto wa Mzee Abdul Muttalib, ibn Hashim mtoto wa Mzee Hashim, ibn Abdi Manaf mtoto wa Mzee Abdi Manaf, ibn Qusay mtoto wa Qusay, ibn Kilab mtoto wa Mzee Kilab, ibn Murra mtoto wa Mzee Murra. Kilab ni wa mbwa, Murra ni uchungu. Haya majina walikuwa wanatumia Waarabu na yalikuwa na heshima. Ibn Ka'b mtoto wa Mzee Ka'b, bin Lu'ay mtoto wa Mzee Lu'ay, ibn Ghalib mtoto wa Mzee Ghalib, ibn Fihr mtoto wa Mzee Fihr, ibn Malik mtoto wa Mzee Malik, ibn Nadir mtoto wa Mzee Nadir, ibn Kinana mtoto wa Mzee Kinana, ibn Khuzaima mtoto wa Mzee Khuzaima. Khuzaima ni jina la mwanaume Waarabu, nyumbani na mwanamke. Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Ma'ad ibn Adnan wa Adnan min walad nabiyillah Ismail ibn Ibrahim al-Khalil ala nabiyina wa alayhi wassalatu wassalam. Adnan katika watoto wa Ismail. Huyo ndio ukoo wa Mtume sasa. Wababu wangapi hao? Zaidi ya 20 wamehifadhika, Shekh. Wewe humjua hata babu yake, babu yako wa pili haumjui.
Babu yako wa pili humjui kwa sababu ameoaga amekawia, akamzaa baba yako akafa, ukamdiriki baba yako, hakumdiriki babu, humjui. Wana wa Afrika ukimpata mwenye atataja babu zake watano, mpeni maua yake. Wana wa Afrika, wewe mwenyewe uko na mtizamo, wataje babu zako watano. Mimi hapa mwenyewe nikitaja naweza kafika watano: Ahmed ibn Yusuf bin Mas'ud ibn Waqub, tatu, خلاص imetosha, siwezi nikavuka hapo. Lakini kwenda tukawauliza wakubwa, wakatuambia kubwa zetu au wazazi, na tatizo ni kwamba sisi wana wa Afrika tunaoa tumechelewa, ndio maana hatu wajui babu zetu, tunaolewa tumechelewa. Ya kuoa kwa miaka 40, sasa unataka mjukuu wako kuwa wenzenu Waarabu, nakwambia Muhammad bin Wahhab amewahi kuwa miaka 11. Imamu Shafii alimuona babu yake kwa miaka 20. Baba yake alikuwa na miaka mingapi na yake na miaka mingapi? Kuoa mapema na kuolewa mapema ndio Uislamu, na kuchelewa kuoa na kuolewa ndio Kristo, ukafiri. Watu wakuja katika hizi nchi za Ulaya hizi wakaona wazungu kusema muoane ni mpaka mjuane. Hayo sio mambo ya Uislamu. Wa huwa khatamu al-anbiya wal mursalin, mtume ndio wa mwisho wa mitume na manabii. Wa rasulullah ila nnas ajma'in, mtume wa watu wote. Walmabuuth ila thaqalain, katuma kwa vizito viwili, majini na watu. Bilhaqi walhuda, kwa haki na uongofu. Ba'athahu Allahu rahmatan lilalamin, Allah alimtuma ni huruma kwa wale walimwengu. Qala Allahu ta'ala, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutuma isipokuwa wewe ni huruma kwa walimwengu. Wa huwa abdun la yu'bad, ni mja haabudiwi. Wenzetu wameweza kumwabudu kwa sura kwenye maulidi, wanasema ya man la aludhu siwao, ewe wewe mtume ambaye siwezi nikamkimbilia mwingine kinyume nao. Allah yuko wapi sasa? Wa rasulun la yukadhab, inabidi wakati kwa wakati, ni mtume mtukufu haabudiwi, ni mja wa Allah haabudiwi, na ni mtume wa Allah hakadhibishwa, hakataliwa. Wa huwa khairul khalaiq, kiumbe bora. Wa afdaluhum wa akramuhum ala Allah taala, mbora wao na aliyekirimiwa zaidi. Wa a'lahum darajatan wa aqrabuhum ilayhi wa wasilatan, wa shari'atuhu sallallahu alayhi wasallam hiya shari'atu almuhaiminatu ala sairi sharai. Ndio mtume yuko na daraja kubwa na ndio mtume yuko karibu na Allah zaidi, na sheria yake ndio sheria iliyokuja kupandia sheria zingine zote, ikazifunika ikazivuta. Salihatun wa muslihatun likulli zamani wa makani, sheria ya Kiislamu inaendana na inafaa kila nyakati na kila sehemu. Unaona mambo yenu ya Uislamu bana, huku Ulaya mazingira yengine kuna mambo yengine ya Uislamu huku Ulaya haiwezekani, haendani na jamii za Kiulaya. Nani kakwambia wewe sheria ya Kiislamu inaendana sehemu zote, fasi zote? Unaona mambo ya kuvaa kanzu kanzu haya, yaani mambo ya Warabuni msialete huku Ulaya. Nani kakwambia?
Au unaona, si unasikia eti mtu hawezi kuchukua nyumba vila, nyumba ya riba, au kwa Ulaya riba inakuwa ni halali. Nani kakwambia? Hizo sheria zenu sijui mwanaume ndo anakuwa ni msimamizi wa nyumba, mwanamke ndo mpikaji na nini. Haya mambo Ulaya hamna. Nani kakwambia wewe? Sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inafaa kila wakati na kila sehemu, iko sawa, ni wewe ndio uitaki. Wa annaha baqiyatun ila yaumi alqiyama, itabaki mpaka siku ya Kiyama. Anzala alayhi kitabahu wa atamanahu ala dini, Allah alimshushia mtume wetu kitabu chake na akamwamini kwenye dini yake. Wakallafahu bitablighi risalatihi, akamkalifisha afikishe ujumbe wake. Waqad asamahu min azzalali fi tablighi hadhihi risala, Allah akamlinda siterezi katika kufikisha huyu ujumbe na hii barua. Qala Allahu taala, Allah asema wama yantiqu anil hawa, hazungumzi matamanio, in huwa illa wahyu yuha, anazungumza wahyi afunuliwao. Wala yasihu imanu abdin hatta yumina birisalatihi, huwezi kuwa mwaminifu, imani yako si sahihi mpaka uamini utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayashhadu binubuwati, na ushuhudie kama nabii. Waman ata'ahu dakhala aljanna, ukimtii unaingia peponi. Waman asahu dakhala an-nar, ukimwasi unaingia peponi. Qala Allahu ta'ala, qala Allahu tabaraka wa ta'ala, anasema fala wa rabbika la yu'minun, Allah na hapo wallahi hamwezi mkali hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka waje kuhukumiana kwako. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, ukiwahukumia wasipati haraj, yani uzito wowote. Mimma qadaita, jinsi ulivyokatia kesi, wayusalimu taslima, na wakubali kabisa, wajisalimisha. Sheria ya Kiislamu ikishasema kitu kubali, shekh. Sisi au unaona tuko Ulaya hapa, unaona Ulaya tena, unaona Ulaya nini? Ulaya ndio nini sasa? Mtume akishasema unataka kuleta maneno yako hapa. Unaona kuchukua hizi gari, nataka nichukue gari langu, gari nzuri, gari nzuri ambayo la bei kubwa, na siwezi nikapata gari mpaka nichukue mkopo kwenye benki, ni riba. Unajua nataka niishi na niko kwenye vila, ni nyumba nzuri sana ambayo nitakuwa na uhuru, sina hela za kuchukua vila, nitaenda kukopesha kwenye benki, riba. Unaona Ulaya ishakuwa ni dharura. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Nani? Mtume akisema kitu usikia. Wanawake wanavaa suruali. Unaona uko Ulaya wanawake kuvaa suruali ndio hali jinsi ilivyo, na watoto wanawake wanavaa suruali, wake zetu mabinti zetu wanavaa suruali, wanatoka nayo barabarani na kamtandio. Sasa ndio kizazi cha Kiislamu hicho, suruali na mtandio. Wanaume anashindwa kusema, maskini nyumbani. Mwambie mke wako avae jilbabu, anashindwa, hana nguvu. Sasa tufanyeje? Unaona wana dini za Ulaya ndio hivyo, inabidi mambo yengine tu tunasameheana. Utaulizwa na Mola shekh, fanya hijra, toka kama umeshafikia hicho kiwango Ulaya, unafikia kumwasi Allah. Wa kana kullu nabii yubathu ila qaumi khassa, kila mtume alikuwa anatuma kwa watu wake. Wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam buitha ila nnasi kafa, lakini Muhammad ametumwa kwa wote. Qala taala, anasema wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashira wa nadhira, hatukutuma isipokuwa kwa watu wote waonye, uwabashiri na waonye. Wa ahlusunnati wal jamaa yuminuna bi anna Allah azza wa jalla ayyada nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bil mu'jizati aldhahira wal ayati albayinati albahira. Ahlusunna wal jamaa wanaamini kwamba Allah tabaraka wa taala alimtuma nabii wake akamsapoti na akampiga jeki kwa miujiza iko waziwazi na alama na aya na vielelezo viko waziwazi kutoka kwake Allah tabaraka wa taala.
Muujiza maana yake ni ma ajaza bihi al-khasm inda at-tahaddi. Muujiza ni kitu ambacho huwezi ukafanya katika kupinga. Ndio kisa anavyosema huku mwandishi wa chini. Anasema walhau fiha lilmubalagha wa hiya amrun khariqun lil'ada la yaqdiru alayhi al-bashar. Muujiza ni kitu ambacho yani hakiwezekani kwa mwanadamu hawezi kukifanya, kiko kinyume na jinsi tunavyozoea. Yudhhiruhu Allahu ala yadi nabii wifqa da'wahu tasdiqan lahu wa lirisalatihi. Muujiza Allah anakuwa na udhihirisha kwa nabii kutokamana na dawa yake ili asadikishwe na kuonyesha kama anayosema ni kweli kutoka kwa Allah. Wa inna wuqua al-mu'jiza amrun mumkin dhalika lianna Allah alladhi khalaqa al-asbab wal musababat qadirun ala an yughayyira al-mudha'a. Kwa hiyo muujiza inawezekana utokee kwa sababu Allah ndiye aliumba, anaweza akabadilisha vitu alivyoviumba kinyume na jinsi vinavyostahili kuwepo. Fala takhda lima kanat lahu min qabl. Allah akabadilisha kitu kikawa kinyume na jinsi ilivyokuwa. Wala ajaba fi dhalika wala gharabata binisbati liqudrati llahi taala, wala hakuna cha ajabu kwa Allah allati la tuhad bihududi. Allah uwezo wake hauna mpaka. Fahuwa yafalu ma yuridu biasra min lamhi albasar, Allah anafanya atakayo haraka kuliko hata kukapua. Qala taala innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Allah akitaka kitu akiendelea kuwa kinakuwa. Kisha alikuwa alifasiri ar-rasul, nilikuwa nimesahau kusoma ar-rasul ni nani na an-nabii ni nani. Akasema ar-rasul min al-irsal wa huwa al-ba'th wat-tawjih. Ar-rasul ni kutuma, wan-nabii lughatan mushtaqun min an-naba wa huwa al-khabar. Amma nabii ni kukhabarishwa, ni habari. Ar-rasul wan-nabii shar'an kullu man uhiya ilayhi bi khabari as-sama wa umira bi tablighihi lin-nas. Ukisikia ar-rasul na nabii ni mtu alipewa wahi akaamrishwa afikishe, illa anna nabiyya uhiya ilayhi bi sharia man qablahu litakriri, isipokuwa tu nabii anakuwa anapewa wahi wa sheria iliyomtangulia, bikhilafi rasul, kinyume na mtume, fa innahu yuha ilayhi bi shari'atin jadida liyuballighaha ila qaumi kuffar. Mtume anapewaga sheria mpya afikishie makafiri kanuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Sisi tunaposema hivyo, lakini tushasema mara nyingi tofauti ya nabii na rasul, kama tulivyosema Ibn Taymiyyah kwenye kitabu An-Nubuwati kwamba nabii anaweza akapewa sheria mpya. Sema tofauti ya nabii na rasul, nabii akimjiki rasul inabidi awe mfuasi wake. Wa min akbari, anasema wa min tilka almu'jizat bal a'zamuha wa abharuha alquran alazim alladhi tahadda Allah ta'ala bihi afsaha al-umam wa ablaghaha. Katika miujiza mikubwa mikubwa, bali muujiza wa maajabu kuliko miujiza yote ni muujiza wa Qur'an ambao Allah alipinga na watu wa fasaha wa kwanza ulimwenguni na wenye kujua kuzungumza ulimwenguni, Waarabu wakapinga nao, leteni mfano wake. Wa aqdaraha ala almantiq, watu ambao walikuwa wanajua kuzungumza kweli kweli, ala an yatu bimithli hadha alquran, walete mfano wa Qur'an, fama stata'u an yatu bisuratin wahida, hawakuweza kuleta sura hata moja. واقتضت حكمة الله تعالى أن يكون القرآن من أكبر معجزاته صلى الله عليه وسلم، لأنه لو كانت معجزته حسية فقط لانتهت بانتهاء عصرها. Na Allah subhanahu wa ta'ala hikma zake, muujiza wa Mtume صلى الله عليه وسلم ukawa ni Qur'an, ndio muujiza mkubwa wa kwake, kwa sababu ingekuwa muujiza wa Mtume ni muujiza wa kuonekana kama miujiza ya mitume wengine, fimbo ya Musa, bahari na nini, huyo muujiza ungeisha kwa ule mtume kutoka, lakini Qur'an ni muujiza, mtume anakufa, inaendelea ule muujiza unaendelea. Kama intahat mu'jizatu rusul as-sabiqin, tazama miujiza ya mitume wengine imeisha alipokufa.
Wa min akbari almu'jizati ba'da alquran mu'jizatu al-Isra wal Miraj, na muujiza mkubwa baada ya Qur'an Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Isra na Miraj, Palestina, usiku mmoja mpaka mbinguni na kurudi. Fa Ahlusunnati wal Jamaa yu'minuna bi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam araja bihi fi al-yaqadha au urija bihi fi al-yaqadha bi ruhihi wa jasadihi ila as-sama. Watu wa sunna wanakubali kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipandishwa huko, alipelekwa Palestina mpaka mbinguni na kurudishwa, ilikuwa yuko macho kwa roho yake na mwili wake. Kuna watu wasema ni ndotoni, macho kabisa. Wadhalika fi lailati al-Isra, ilikuwa ni usiku wa usiku wa kutembea. Isra ni kutembea usiku. Waqad usriya bihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa binasi al-Quran, na akapelekwa usiku kabisa kutoka masjid al-haram, msikiti wa Haram, kupeleka msikiti wa Palestina. Qur'an ilitaja wazi, qala Allah ta'ala, wasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Alitakasika Allah ambaye asra bi'abdihi, alimpeleka mja wake usiku, laila, usiku, min almasjid alharam, kumtoa msikiti wa Haram wa Makka, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa Palestina, alladhi barakna hawlahu, ambao tumebarikia pembezoni mwake, linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe mtume huyo, tumuoneshe aya zetu na vielelezo vyetu, innahu huwa samiu albasir, hakika Allah ni mwenye kusikia mwenye kuona. Thumma urija bihi sallam ila samaa, kisha mtume akapelekwa mbinguni, haithu saida hatta samai sabia, alipanda mpaka mbingu ya saba. Thumma fawqa dhalika ila haithu shaa Allahu taala min alula ila sidrati lmuntaha indaha jannatu lmawa, akapanda zaidi ya hapo, zaidi ya mbingu ya saba, akaenda mpaka penye Allah anataka, akafika sehemu hakuna kiumbe ashagafika, mpaka kwenye sidrati lmuntaha, ule mti uko juu, indaha jannatul mawa, huko kuna pepo ya mapumziko, mapumzikio. Wa akramahu Allahu bima shaa wa auha ilayhi ma auha, Allah akamkirimu kwa aliyotaka na akamfunulia aliyomfunulia, kama wahi. Wakallamahu subhanahu wa sharaa lahu khams salawatin fi lyawmi wal layl, mtu akazungumzishwa na Allah, hakuna pazia, anamsikia Allah sauti yake. Unasema Allah hana sauti, watu wanapita shekhe, watu wanapita wanakwambia Allah hazungumzi kwa sauti. Akampa sala tano, wadakhala aljannata fattalaa alayhi, akaingia peponi akaiona. Watalaa ala nnar, akaona moto. Waraa almalaika, akaona na malaika kwa macho yake shekhe, kwa maumbile yao. Wakija duniani anaona kwa maumbile wamejibadilisha maumbile ya binadamu, ndio mara nyingi. Waraa Jibrila ala suratihi alhaqiqiyati allati khalaqahu Allahu alayhi, akamuona Jibril kwa sura yake, picha yake ya ukweli ambayo ameumbiwa kwayo. Sababu Jibril alikuwa akiingia duniani anaingia kwa sura ya mwanadamu, yeye ni mkubwa kuliko dunia. Wama kadhaba fuadu nabii sallallahu alayhi wasallam ma raa bal kana kullu ma raahu biainai rasihi haqqan, kifua chake hakikusema uongo kwa yale aliyoyaona, ni ya uhakika, aliyaona kwa jicho la kichwa chake kwa ukweli kabisa. Taadhiman lahu wa tashrifan ala sairi anbiya, hapo pote ni kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumweka juu ya manabii, wa idhara liuluwi maqamihi sallallahu alayhi wasallam fawqa aljamii, na kuonyesha kama huyu mtume yuko juu ya wote. Thumma nazala bait almaqdis wa salla imaman bil anbiya alayhi salatu wassalam, kisha akashuka Bait almaqdis akawasalisha manabii. Thumma ada ila Makkah qabla alfajr, kisha akarudi Makka kabla alfajr. Qala Allah taala, Allah akatusimulia habari zake, wanajmi idha hawa, nyota zinaposhuka. Ma dhalla sahibukum wama ghawa, rafiki yenu hajapotea wala hajapiga pati, hajakengeuka. Wama yantiqu anil hawa, hazungumzi matamanio. In huwa illa wahyu yuha, hazungumza wahyi aliofunuliwa. Allamahu shadidu lquwa, alifundishwa na nguvu mkali.
dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqi al-a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Allah anawaambia uhakika wa Mtume swalla sallam, kwa sababu hizi habari alipoambiwa amezikataa, ndio Allah akafunua wahi kuonyesha ni ukweli kabisa, alikurubia kabisa. Fakana qaba qausaini, kana kwamba ni entre parenthèses yake karibu kisi unaga upini wa mshale kisi. Faauha ila abdihi ma auha, yani kuna wanasema alimkurubia Jibril, alimkurubia Allah, Allah akafunulia wahi. Ma kadhaba alfuadu ma raa, hakusema uongo. Afatumarunahu ala ma yara, na mbisha yenye aliona. Walaqad raahu nazlatan ukhra, yani hapa sasa ni Jibril, alimuona Jibril inda sidratil muntaha, huko kwenye sidratil muntaha, indaha jannatul mawa, huko kwenye pepo ya mapumziko. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, alipokuja kafunika mti. Ma zagha albasaru wa ma tagha, macho yake ya kukengeuka wala ya kuchupa mipaka. Laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, aliona aya za Allah kubwa kubwa. Wa min mu'jizati aidan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inshiqaqu al-qamar, jua limewahi kupasuka Sheikh. Afwan, mwezi ulipasuka. Ayatun azimatun ataha Allahu nabii sallallahu alayhi wasallam dalilan ala nubuwati, aya kubwa Allah alimpa mtume wake, mwezi ukapasuka. Wakana dhalika fi Makka hinama talaba almushrikuna minhu aya, kweli Makka washirikina waambia, wewe unasema uko nabii, haujatuonyesha muujiza. Tusikia Musa alipasuka bahari, tukasikia Ibrahim aliingia kwenye moto wa kuungua, wewe tuoneshe. Akaambia nataka nikuonyesheni zaidi ya hao, mwezi ukapasuka. Tizameni mwezi unapasuka, katoa macho shekhe, kafukuka. Takthiru alqalili min at'am, Mtume katika miujiza wake alikuwa anakithirisha chakula kidogo. Vita ya Khandaq, wakad waqaa hadha ala yadihi sallam akthar min mara, imetokea mara nyingi kwenye vita ya Khandaq. Mtume alikuwa na njaa mpaka anafunga jiwe kwenye tumbo, kwa ni vita nzito kweli. Ummu Sulaim akamtuma, Ummu Sulaim au mke wa Jabir akaambia, la tafdahi, usinaibishi kwa Mtume, nenda ukamwambie Mtume kwenye masikio, nimwandalie chakula kidogo yeye mwenyewe, mwambie taratibu, kimya kimya, aje taratibu, ale yeye, labda aje na watu wadogo kama wawili watatu karibu yake, usinaibishi ukaja kuita watu wengi, sina chakula. Akaenda kumwita Mtume matasi, Mtume unaitwa nyumbani, kuna chakula. Mtume ndo kaidu almajmua, ndo kiongozi, aende kula peke yake, wengine nao. Akaambia jamani, tumepata chakula, njooni. Wakaenda watu takriban masabini kama Imam Bukhari ameandika. Anaona watu wanakuja, anaambia umeniaibisha, chakula kinatoka wapi kwa watu? Hiyo niwaambia mtume taratibu, ndio akaja nao watu wakajaa, Sheikh, wengine mpaka nje. Akaleta ukali mikate na nyama, Mtume akala, akawapa wenye karibu yake wakala, wanatoka wanaingia wanakula, wanatoka, chakula kiisha. Takthiru lma wanabuhu min baini asabihi sharif. Hiyo haya matokeo ya chakula kuwa kingi ni matokeo mengi sana, mengi sana. Kuna wakati nawe kumwambia mmoja katika swala, na wil ni dhiraa, alikuwa alichinja kama mbuzi, na wil ni dhiraa, nipe mguu, kampa mguu akala. Na wil ni dhiraa, nipe mguu, kampa kala. Na wil ni dhiraa, kampa, nipe mguu, akamwambia mara nne, nipe mguu, akamwambia mara tano, nipe mguu. Akamwambia Mtume, sasa mbuzi alikuwa na miguu mingapi? Mtume akamwambia kama ungeuliza, wallahi ungekuwa unaweka unakitia kwenye chungu, mguu upo, mguu upo. Takthiru lmai wa nabuhu min baini asabihi sharif, maji yalikuwa ni madogo anayakithirisha. Kuna wakati Mtume sasa akafanya hivi mikono, maji yanatiririka kwenye mikono yake, kwenye vidole. Kwa sababu alifika sehemu anakosa maji ya kutawaza, akafanya mikono hivi, maji yanatoka huko katikati ya vidole.
Wa tasbihu at-ta'am lahu wa huwa yaakul, vyakula vilikuwa vinamsabih, vinafanya tasbih kwa sababu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad waqa hadha shay'u kathiran min rasul sallallahu alaihi wasallam, imetokea mengi sana haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiamua kukalia tunatoa hivi visa, itakuwa ni darasa nzima. Ibra'u al-marda, kuwaponya wagonjwa. Wa shifau baadhi ashabihi ala yadihi sallallahu alaihi wasallam duna dawain hisi, na aliwaponya maswahaba zake wengi bila dawa. Adabu alhayawan maahu, minyama ilikuwa na adabu naye. Wa idhanu alashjari ilayhi, miti ikamsikia ikamfata. Nenda kanitia ule mti, mti ukaja, Muhammad anakuita unakuja. Wa taslimu alahjar alayhi qabla an-nubuwah, jiwe lilikuwa linamtolea salamu kabla hajapata utume. Salawatullahi wasalamu alayhi. Amsalia msalimisha. Ru'yatu sallam man kana khalfahu fi salah, alikuwa akisali anaona nyuma yake, kama yara man huwa baina yadayhi, kama salafu anaona nyuma mbele yake. Nutqu dhira'i sha alladhi qaddima lahu sallam liyakulahu li'annahu masmum. Wakati yule mwanamke anaitwa kama ni Zainab wa Kiyahudi alipomwitisha Mtume chakula, Mtume alikuwa akatai dawa ya chakula, kimwita anakuja na masuala zake. Yuko nyumbani anaambia mashehe, wewe unaitishwa kila fasi unakula, utakuwekea sumu. Afrika wanawekeana masumu siku zote wanakufa. Yala zangu na jibia zangu sumu. Mtume alimwitisha wakamwekea sumu. Alikuwa anapenda sana mguu au mkono, anapenda mkono, mbuzi, nyama hiyo. Kumbe kuna sumu, ikamwambia ile nyama ikatamka, niko na sumu, usinile. Ikhbaruhu bi ba'd al-umuri al-ghaibiyya, kuna baadhi ya mambo ya hajatokea alikuwa anawaambia watu, yote ni muujiza. Wa ikhbaruhu an al-umuri allati waqa'at ba'idan anhu fawra wuqu'iha, sio mara kidogo, sio mara moja Mtume anawaambia mambo yalitokea mbali hayajajulikana kwamba palitokea jambo fulani. Wa ikhbaruhu an umuri ghaibiyya qabla huduthiha, na kuambia vitu ambavyo havijatokea kama vitatokea hivi na hivi. Fahadathat ba'da dhalika kama akhbara biha sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kuna inatokea, anaambia maswahaba, jamani, Najashi amekufa Habasha. Zamani hakuna simu, hakuna TV, habari kusema ifike kutoka kwenye kijiji kwenda kwenye kijiji kingine inapita siku nyingi, lakini Mtume alikuwa anawaambia tu. Ijabatu duai sallallahu amma, Mtume sallallahu alayhi akakubaliwa dua zake, aliombea umati wake. Intiqamu Allah ta'ala al-ajil min ba'dhi man khana sallam au anada. Kuna miujiza ya Mtume sallam, Allah kuwapiga kipigo watu ambao walikuwa wakimfanyia khiana au wakimpinga. Uqubatu man lam yuwaqiru sallam au yuwaqiru qawlahu au amrahu wa nahyahu, adhabu ya Allah kwa watu wenye hawamheshimu Mtume sallam au kuheshimu kauli zake, amri zake na katazo zake. Wallahi na watu wengi wanalia, wallahi shehe amenishauri hivi, ningesikiaga shehe alikushauri maneno ya Mtume kukataa. Wa hifdhu Allah tabaraka wa taala lahu sallam wa kafu al-a'da'i anhu, Allah alimhifadhi Mtume sallam akamhifadhi dhidi ya maadui. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Abu Jahl, Abu Hurairah anasema Abu Jahl aliyekusema hal yu'affiru Muhammadun waj'ahu baina adhhurikum, aliyokuambia hivi kweli Muhammad anaweka paji lake la uso na nyinyi mmekaa hapa. Alikuwa ameingia pale kwa Kaaba, alikuwa alienda pale kwenye Kaaba akasali huko masanamu sali. Na hii ni dalili kwamba inajuzu ukiwa sehemu pako picha, hakuna gisi, hakuna nafasi nyingine ya kusali, utasali. Sheikh anasali kwenye kamba yako masanamu. Abu Jahl anasali mbele yetu na sisi hatumkubali, na sisi ndio viongozi wa Maka. Qala faqila na'am, faqala wallati wal uzza la in ra'aytuhu yaf'al dhalik la ata'anna ala raqabatihi au la u'affiranna wajhahu, nikimuona anasali tena, na hapa kwa ungu zangu Allata na Uzza, nikimuona anasali nitamkanyaga kwenye shimo au nipake uso wake mavumbi. Qala faata rasul sallallahu huwa yusalli zama liyataa ala raqabatihi qal fama fajiahum minhu illa wa huwa yankusu ala aqibaihi wa yattaqi biyadayhi qala faqila lahu ma lak faqala inna baini wa bainahu la khandaqan min nar wa huwa wa hawlan wa ajniha faqala sallam law dana minni lakhtafathu almalaika wa huwa mudhira. Abu Jahl akamwambia Quraysh, nikimuona tu nitaenda wallahi kumkanyaga. Alisema wallata wal Uzza, tamkanyaga. Alipoenda Mtume alisema kumkanyaga, wakamuona Abu Jahl anarudi nyuma nyuma, iko anajifunika macho, yalla yalla yalla. Wakashangaa kama nini? Akasema nilipokurubia nimeona mbele yangu shimo la moto, nikaona majanga, nikaona mabawa. Mtume akasema, anaambia maswahaba, suna angesubutu kunichongelea maswahaba, malaika wangemchana chana kiungo kimoja kimoja. Rawahu Muslim, hadithi alipokea Muslim. Hadithi ziko nyingi katika muujiza ya Mtume, lakini amechagua ni sahihi sana. Fi kitabi sifati almunafiqin wa ahkamihim, tizama hadithi kwenye kitabu hicho. Babu qawlihi inna al-insana la yatgha, mlango mwanadamu anakuwa anachukua mipaka. Mwandishi anasema tanbihu muhimu lihaqiqati maana al-iman bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kujua imani ya kuamini mtume na maana yake, tasdiqi sallam wa taatihi wa ittibai shariatihi, ni kumkubali anayosema na kumtii na kufuata sheria yake. Wa'lam akhi muslim anna lihadha al-iman muqtadayat wa shurutat la yatimu imanu al-abd illa biha fayanbaghi lilmuslimi alharis ala akhirati an ya'rifaha wa yahita wa yaltazima biha i'tiqadan wa qawlan wa amala nadhkuru ahammaha. Imani ya kumwamini mtume iko na shuruti zake. Imani yako haitimii mpaka hizo shuruti zihakikishe. Kama wewe Muislamu unataka akhira kweli, inabidi ujue hizi shuruti na uzihifadhi na ujilazimu unazo, uziweke kwenye roho yako na kwenye kauli zako na kwenye vitendo vyako. Tuzungumze baadhi au za muhimu. Annahu sallallahu alayhi wasallam rasulullah ila alalamina jami'an insihim wa jinnihim wa laysa khasan bil arab. Jua kama mtume sallallahu alayhi wasallam Muhammad alitumwa kwa watu wote, majina watu, sio Waarabu, sio mtume wa Waarabu tu. Hilo inabidi ulijue vizuri. Wa annahu sallallahu alayhi wasallam khatamun nabiyyin wal mursalin, ndio mtume wa mwisho. Fala nabii wala rasul wala risala baada, hakuna nabii wala mtume baada yake. Kadiani wako na mitume hao ni ukafiri mtume. Annahu la yasihu imanu wala islam, annahu la yasihu imanu wala islamu ahadin ba'da bi'ithatihi sallallahu alayhi wasallam illa biimani bihi. Baada ya mtume kutumwa, Uislamu wako wala imani yako ikubaliki mpaka umwamini, watibai sharii wa hukmi, na kufuata sheria yake na hukumu yake. Lianna risalatahu khatimatu risalati, kwa sababu utume wake ndio mwisho. Wa nasikhatun lima qablaha min ash-shar'i, umefuta sheria zote kabla yake. Annahu sallallahu alayhi wasallam balagha risalatahu tablighan mubina, alifikisha ujumbe wake na utume wake vizuri. Wa adda al-amana, akafikisha amana. Wa nasaha li ummatihi, na akawanasihi ummati wake akuacha lolote. Hata tarakahum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha, akawaacha umati wake kwenye weupe usiku na mchana wake sawasawa. La yazighu anha illa halik, kipinda umehiliki. Annahu sasa ma'sum min al-akhta fi tablighi risalati, mtume hafanyaji makosa katika kufikisha barua yake, kufikisha utume wake. Wa min al-wuqu'i fi al-kabair wal ma'asi wa dhunub, mtume hafanyaji madhambi makubwa makubwa na maasi na madhambi. Annahyu an al-ghulu fi haqqi sallam wa annahu abdullah wa rasuluhu, annahu abdullah wa rasuluhu fala ifrata fihi wala tafrit. Kumzidishia mtume sallam Ni mja wa Allah na ni mtume wake, hakuna kuzidisha na kupunguza, kati kwa kati. Wujubu taqdim mahabbati sallam ala nafsi walwalid walwalad walwalid wannas jami, kutanguliza kumpenda mtume zidi ya nafsi yako na mtoto wako na mzazi wako na watu wote. Wujubu taasi bihi sallam wal akhdhi bihadihi alqawim, ni lazima kumwigia mtume sallam na kuchukua uongofu wake, waluzum sunnati, na kujilazimu na sunna zake, walmuhafadha alaiha, na kuzihifadhi sunna zake, kuzifuata, wa taati sallallahu alaihi wasallam fima amar, na kumtii kwa yale aliyoamrisha, wa tasdiqi fima akhbar, na kukubali aliyosema, wajtinabi ma naha anhu wa zajar, na kujiweka mbali na aliyokataza na akakaripia, wa fi kulli saghiratin wa kabira, fi kulli saghiratin wa kabira, kufanya hayo kwenye dogo na kubwa. Atahdhiru min maasiyati sallam mutlaqa, jikinge sana na kumwasi mtume. Wala yubada Allahu taala illa bima shara, usimwabudu Allah isipokuwa kwa yale ambayo mtume sasa alitufundisha. Wa huwa sallam afdalul mutaabidina biittifaq, ndo mwenye kuabudu wa kwanza kuliko watu wote walikubaliana. Fakullu ibadatin khalafat ibadatahu au tariqahu au lam yashfa'ha sallallahu alaihi wasallam fahiya bid'atun wa dalala. Kila ibada imekhalifu ibada yake na njia yake au hakuizungumzia mtume ni bid'a. La tuqaribu sahibaha ila Allah ta'ala, haitakukurubisha kwa Allah, bal la taziduhu minhu illa bu'da. Kifanya ibada ambayo mtume hakufanya na kuweka mbali na Allah. Laisa hunaka tariqun musalun ila Allah ta'ala, laisa hunaka tariqun musilun ila Allah ta'ala wa ridwanihi wa jannati illa an tariqi sallam. Hakuna njia itakufikisha kwa Allah na upate ridha za Allah na pepo ya Allah isipokuwa kwa njia, kwa kupitia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika huyo umati wake. Bayanu adhimu qadrihi sallam wa rif'ati makanatihi inda rabbi jalla wa ala. Mtume kubainisha nafasi yake kubwa na kadiri yake kwa Allah na utukufu wake, wal iktharu min dhikri sallam wassalatu wassalamu alayhi sallam, na kukithiri kumdhukuru na kumsalia Mtume sallam, hasa hasa huyu usiku wa leo wa kuamkia Ijumaa na kesho mchana mzima, msalie Mtume mara nyingi. Wallahi Allah atakupa ambayo ulikuwa unataka upate au kuyapata. Dua zako ambazo zikubaliwe, fanya hivyo. Wabiru ahli wa dhurriyatihi at-tayyibin, na kuwafanyia wema familia yake, watoto zake wazuri. Wa maarifati haqi azwajihi at-tahirat, na kujua haki za wake zake wasafi. Wa ashabihi alkiram, na maswahaba wake makarimu. Mpaka hapo tutakuwa tunaishia darasa la leo. Swali mbili tumalize, uko na darasa nyingine. Karibuni.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Naam, shukrani sana Sheikh kwa hizi ambazo tumepata. Allah kulipe kheri na kuzidishia ilmu na kupe takwa.
Amin. Amin.
Naam Sheikh, kuna mtu kaandika kwanza swali la kwanza anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Je, ni kweli siku ya Kiyama tutamwona Allah subhanahu wa ta'ala macho kwa macho? Ndio swali la kwanza tuko nalo hilo.
Utamuona Allah jicho kwa jicho. Naam, jicho kumecho utamuona chama cha kumumani, na watu wa peponi ndio watamuona kwa neema, watamuona kwa neema, kwa fadhila na hakuna neema kubwa ya watu wa peponi kama kumuona Allah. Baada ya watu wa peponi kuingia peponi wakapata burudani zote za peponi, Allah atawaambia hal raditum, enyi watu wa peponi mmeridhia? Samia Allah, kaifa la narda waqad utina ma lam waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min alalamin. Allah, tusiridhie aje na umetupa vitu ambavyo haujawahi kumpa yeyote, tusiridhie aje?
Allah atawaambia fayaftahu alhijaba bainahu wa bainahu, atafungua pazia yake watamuona. Hakuna neema watu wa peponi watakuwa wanapenda kama hii, lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada, watapewa uzuri na ziada. Ziada maana yake ni kumuona Allah. Wakimuona Allah wanakuwa wanakuwa wazuri zaidi. Wakirudi kwa wake zao wanawaambia, mbona mmekuwa wazuri zaidi? Watu wa peponi watakuwa wanaenda kumuona Allah, na inasemekana kama watakuwa wanaenda kumuona kila siku ya Ijumaa, na watakuwa wanamkurubia Allah kwenye kikao hicho kutokana na vitendo vyao duniani. Wewe mwenyewe uko unapuuzia puuzia duniani, unafanya mara ufanyi, unajirahisishia rahisishia, hutaki kufanya ibada nzito, hautaki kujichokesha. Ule kama kitu kiendelea msikitini unaishia mbali, ukijaliwa kuingia peponi. Lakini wale watu walikuwa wanachoka, wanapambana, mtu anasali mpaka miguu inapasuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unasali tarawehe nzito, hiyo wenzako wenyewe hawasali shekhi, sasa tu ndogo ndogo, dini nyepesi. Sawa, Allahu a'lam. Swali la mwisho kama lipo tumalize darasa.
Na naona kuna swali lingine, mtu anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, swali langu ni kuhusu mwanazuoni mwanzoni wakati ulipoongelea kuhusu wengine manabii, uliposema kwamba kwa sisi chini ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunakubali tu kuwa waliomtangulia mtume tu, lakini kuhusu kuamini ni mtume tu ndio tunafata. Sijui kama lileo nilirejea tena Sheikh.
Rejea.
Anasema Shekhe, swali langu ni kuhusu mwanzoni wakati ulipoongelea kuhusu wengine manabii, uliposema kwamba kwa sisi chini ya Mtume Muhammad, bi maana ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakubali tu kuwa waliomtangulia mtume, lakini kuhusu kuamini ni mtume tu tunafata, ndio tunaipaswa kumfuata. Bi maana tunaamini wa mitume wote walimtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ambaye tunapaswa sisi kumfuata ni yeye peke yake. Ndio swali lake anauliza hilo.
Atakuwa ni kama ni Umu Rayyan ndo aliuliza, ungempa asome, naona anaomba kusema.
Ningependa mkono ili sawa, dakika nifungulie mic aulize moja kwa moja.
Uliweka naam.
Naam dada, tafadhali.
Naam, samahani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa nimetuma swali bila kulimaliza kwa aksida. Naam, nilikuwa nataka kuendelea na kusema kuna matendo ambayo katika maulama walikuwa wanataja na Mtume alipasisha, ambayo yaliyotangulia kwa manabii waliotangulia, labda kama kwa mfano kufunga siku ya Ashura na kadhalika. Je, tukifata hayo matendo kwa kuwa Mtume ameyapasisha, haviingii katika mlango mmoja na kuwa kuna baadhi ya matendo ambayo manabii waliotangulia tunaweza tukasema kwamba na sisi katika ummat Muhammad tunayafata, lakini baadhi ya ambayo Mtume alipasisha?
Naam. Swali zuri sana kwa kweli, jazakillahu khair, la kielimu sana, na liko ndani ya mada. Ni kwamba tuliposema mitume ni watoto wa ukewenza, ndio kisi hadithi inasema ni kama watoto wa ukewenza, baba yao ni mmoja, mama zao tofauti, yaani tauhidi ni moja, lakini zile sheria zao ni tofauti. Tumaanisha baadhi ya sheria ziko tofauti, ila ziko zingine ambazo ni moja, hata sheria zile za halali na haramu, kama mathalani kuoa katika huyu umati wetu lipo ile jambo limekuwepo zamani, na ibada zingine. Lakini pia tukizidi kujibu tuseme kuna masala katika ilmu ulama wamezozana yasemayo, je, sheria ya kale ni sheria yetu? Yani sheria kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sheria ya mitume wengine inakuja kwenye sheria yetu, sheria yetu. Ulama wakazozana wakasema, mtume alikuja na sheria yake, sababu Allah anasema kwenye Qur'ani, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, suratu Al-Maida. Kila mtume yuko na sheria yake na mwenendo wake. Na wengine wakasema la la la, hapana, ni sheria yetu, kwa sababu Allah anasema katika suratu Shura, shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, mpaka mwisho. Sheria tumekupa wewe ndio tumempa Musa na Isa na Nuh na Ibrahim. Lakini ulama wakachambua zaidi masala, wakasema haya masala yako na migawanyo mitatu. Kama wakasema kama swali lako lizuri la kielimu, Allah kujaza khair na kuendeleza. Kuna sheria ya kale, sheria yetu imekataa, hiyo sio ya kwetu bitifaq. Sheria imekuja wakati wa Musa au wakati wa Yaqub au wakati wa Adam wakati, lakini sheria yetu imeikataa, hiyo sio ya kwetu, haifai kuifuata. Mfano, Yaqub alimuoa mwanamke na mdogo wake, mkubwa na mdogo, akawaoa. Hiyo ni sheria wakati wa Yaqub, lakini Qur'ani ikasema wa antajma'u baina al-ukhtayn. Allah alipokataza wanawake wenye haijuzu kuwaoa, akasema na kuwaoa wanawake wawili wachanga, mkubwa na mdogo. Kwa hiyo hii sio sheria yetu. Kipengele cha pili, kuna kitu kilikuwa kwenye sheria ya kale na sheria yetu imekisapoti, basi na chenye sheria yetu. Hapo watasema kama sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta sheria kupinga sheria zingine. Hiyo inakuwa ni sheria ya kale na ya kwetu pia. Mfano, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmeandikiwa saumu kama jinsi walivyoandikiwa kabla yenu. Wa kabla yetu palikuwa saumu, walikuwa na saumu. Imam Bukhari anakuambia saumu ya Ashura umeitaja ilikuwa ni wajibu kabla saumu ya Ramadhani, manake kabla ilikuwa ni saumu ya kale, saumu ya sheria za kale. Kwa hiyo ni hiyo inawafikiana sheria yetu. Mtume swalla salam akawauliza Wayahudi wakasema ni siku Allah alimwokoa Musa, kwa hiyo tunaisaumu kwa kumshukuru Allah. Inaonekana mitume wa baada ya Musa walisaumu saumu ya Ashura, na Mtume akasema mimi ni aula kumfuata Musa kuliko nyinyi, akaisaumu. Kwa hiyo sheria yetu imesapoti, inafaa kuwa na nyinyi sheria yetu, kwa sababu imesapoti. Kwa hiyo bakia kitu cha tatu sasa, hichi ndio kiko na haya mambo mawili walikubaliana ulama. Hichi cha tatu sasa ndio kiko na mkogotano. Kitu gani? Ni sheria imethibiti kabisa, ni sheria imethibiti kwa dalili. Ilikuwa kabla, ilikuwa, lakini kwenye sheria yetu hakuna dalili ya kuisapoti au kuikataa. Hakuna dalili kwenye sheria yetu imeisapoti au imeikataa. Hiyo inakuwa vipi sasa? Hiyo ndio kuna mzozo ulama. Kuna wengine wanasema hiyo tunaiacha kabisa, kwa sababu Qur'an ishasema wale wanaza kwao na sisi tunaza kwetu, lakini kauli sahihi insha Allah, hiyo sheria ni ya kwetu. Unaweza kutoa mfano wa kitu ambacho kimethibiti kwenye sheria za kale, wakati wetu kimenyamaziwa. Na qala Allah, Allah anasema waliman jaa bi himlu ba'ir wa ana bihi zaim. Yusuf annabii alayhi salatu wassalam aliwaambia wale wa ndugu zake wakubwa zake hawajamjua, imeibwa sahani ya mfalme, atakayeleta atakayeogota tutampa kibo na maso. Kesha nyumbani, jamani, poteza simu yangu wallahi. Hai, sio simu ya bei kubwa, lakini ina vitu vyangu muhimu sana.
Atakayeniletea hii simu nitampa hata hela zaidi ya gisi nilivyoinunua. Yeye ikubaliki kisheria, kiwinjewinje wa sheria. Lakini Yusuf alifanya. Mtume inajuzu, hatuna dalili mtume kujuzisha au kukataza. Tunasema na hiyo ni sheria yetu, tutaifuata. Akija mtu akikugotea kitu kama nitakupa kibona maso, dalili kwa hapa hiki kumpa mtu kibona maso ni haramu, Sheikh. Tunakwambia Yusuf alifanya. Yusuf sio Muhammad. Tunakwambia Allah amesema sharaa lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Sheria za wale ndio sheria zetu. Ukisikia sheria za wale ndio sheria zetu, wanakusudia hapa kwenye kile kitu ambacho sheria yetu imenyamazia, lakini kimethibiti kwao, au kitu ambacho kimethibiti kwao na sheria yetu inakisapoti. Eko kwa hiyo swali lako lileta faida na kisiho tamba. Ishi hapo. Si swali lingine kama lipo iwe kesho. Ibn Majah, sawa?
Naam, naam, sawa kabisa.
Naam, kwa sababu niko na darasa lingine la ustawa wa pili. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.